Ule mchezo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa kati ya Yanga na Mbao FC katika jiji la Mwanza katika uwanja ule wa CCM Kirumba umemalizika kwa Yanga kukubali kipigo cha magoli 2-0 na magoli yote mawili yakifungwa katika kipindi cha pili. Mchezo huo uliokuwa mkali na kusisimua ulitoka suluhu kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mambo yalibadilika, ambapo Mbao walipeka mashambulizi makali na kufunga magoli mawili yakifungwa yote na Habibu Haji Kiyombo katika dakika ya 53 na dakika ya 68. Mchezo mwingine ambao umechezwa siku ya leo ni pamoja na ule kati ya Njombe Mji na Singida United, ambapo Singida United imeibuka na ushindi wa magoli 3-1 na hivyo kusababisha msimamo wa ligi kuu kubadilika, ambapo Simba inaongoza ikifuatiwa na Azam. Singida United imepanda ikishika nafasi ya tatu na Yanga ikiporomoka hadi nafasi ya nne katika msimamo huo wa ligi kuu. Katika EPL mchezo uliochezwa mchana wa leo kati ya Crystal Palace na Manchester City ambayo inaonekana kwamba haizuiliki, lakini leo wamefungwa Speed Governor na Crystal Palace ambapo wamelazimishwa suluhu bin suluhu, na Crystal Palace wajilaumu wenyewe kwa kukosa ushindi baada ya kukosa penalti dakika za majeruhi. Ili kuendelea kupata habari nyingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata update zozote katika chaneli hii.